Exclusive ya sajili ambazo hazijatambulishwa bado.
Hazijatambulishwa.
Yes, na Singida. Na sajili ya kwanza ni ya Idris Diomande, anatoka Zoman FC ya Cote d'Ivoire.
Yes.
Sajili nyingine ni ya Mishamo Daudi, huyu msimu uliopita alicheza Ken Gold. Kuna Nixon Kibabage, hii imeshatangazwa tayari, imetangazwa jana.
Nixon Kibabage jana eh? Yes.
Yes, kuna sajili ya Horso Mwaku Malanga. Hii ni anatoka Congo na huyu ni mfungaji bora wa ligi ya Congo msimu uliopita.
Na Kongo.
Lakini kuna sajili ya Clatous Chota Chama. Huyu Chama amesajiliwa juzi na Chama anaingia nchini leo na atakuwepo pale Mbweni ambapo wachezaji watatambulishwa, japo Chama hatocheza.
Chama. Juzi. Mbweni leo.
Lakini kuna Khalid Aucho na Wonder Kid Lamin Jarju.
Lamine Jarju.
Yes, atoka Ufaransa huyu kijana alipita Al Hilal.
Faransa. Lamine Jarju amecheza Al Hilal.
Yes, amecheza Al Hilal ya Bwana Ibenge. Ulijua Lamine Yamal? Huyu ni Lamine Jarju, Wonder Kid wa bara la Afrika.
Lamine Jarju
Yes, hiyo ni baadhi ya sajili, lakini kulikuwa kuna
Hii Lamine Jarju hii kweli kwangu surprise.
yeah, hii tunakupa. Na I think alisema leo atatambulishwa Lamine Jarju, yes, kwenye poster za mechi I think.
Leo tutambulishwa. Kama Lamine Jarju bado ana kiwango kile kile, maana tunajua Al Hilal si walikuwa na nje ndani mambo mengi.
Yeah. Yeah.
Bonge moja la mchezaji. Mshambuliaji huyo. Kwa hiyo bwana, sasa Singida wana nini sasa? Hizo timu tatu hizo.
Hapana, sasa hivi wachezaji wamepunguzwa.
Wametuongea kwa mkopo.
Yes, wengi wamevunjiwa mikataba, lakini wengine wametolewa kwa mkopo.
Kataba.
Na wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo ambao wanaenda Mtibwa Sugar ni Ibrahim Imoro, yes, pamoja na Serge Poku.
Ibrahim Imoro.
Hawa wameenda Mtibwa Sugar kwa mkopo wa msimu mmoja.
Kwa mkopo pia.
Frank Assinki ameenda Young Africans kwa mkopo wa msimu mmoja, na wengine kina Kamara, wao wapo Pamba pale kwa mkopo pia.
Young Africans. Sema jamani, hii dunia ina maajabu. Yaani Frank Assinki ina kwa mkopo Yanga.
Yanga.
Yaani unajua kutoka kwa mkopo maana yake ukatafute nafasi.
Utafuta nafasi tena.
Sasa Frank Assinki kwenda bwana, haya mambo haya. Haya mambo haya bwana, haya. Haya mambo mazito. Singida kwa aina ya timu walionayo, kwa sababu kuna time pia alikuwa na wachezaji wengi hivi hivi.
Yeah.
Wakawa distribute kwa mkopo kwa mkopo. Lakini this time around pia tunaona kuna wachezaji wengine ambao ni wa daraja la juu ambao wamejiunga kama hivi Clatous Chota Chama tangu juzi ile, Khalid Aucho tayari ameshaonekana mazoezini.
Yeah.
Jana tumeona kina Kibabage, kina Lamine Jarju kama hivyo ambavyo unagusa. Ukiona kuna time hivyo kina Victoria Adebayo, si ndio?
Yeah.
Ukiangalia kosi limekusanya wachezaji wengi ambao profile zao either huko walikotoka au viwango vyao vya sasa ni vikubwa. Kuna namna yoyote ile Watanzania wanapaswa kuiangalia Singida Black Stars kwa jicho kama ambavyo wanaiangalia Simba na Yanga. Inawezekana sio historia, lakini kwenye level ya ushindani kwa msimu huu 2025-26.
Yeah. Yeah, Singida tabaki kama mshindani. Na tunapoongelea ushindani, kuna ushindani wa level, kuna ushindani wa kwenye ubingwa, wa kuutaka ubingwa moja kwa moja, halafu kuna ushindani wa mechi zile kwa dakika 90, halafu kuna ushindani wa nafasi za kugombea kimataifa, halafu kuna ushindani wa mataji haya mengine kwenye mzunguko wa ligi. Nikimaanisha kuna Ikagame, kuna Mapinduzi, kuna Muungano, kuna Shirikisho pamoja na ligi kuu. Kwa hiyo kwangu mimi nikimwangalia Singida naona anakuwa challenger kwenye maeneo yote kasoro tu kwenye ubingwa. Kwa sababu ili uwe challenger kwenye ubingwa hauhitaji tu kuwa na kikosi kizuri, unahitaji kuwa na kikosi kizuri at the same time mazingira nje ya uwanja ya kufavor, halafu ndani ya msimu at least uwe una uwezo wa kucompete dhidi ya Simba na Yanga kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikiangalia Singida kwenye rotation ya makombe, kwa nini nasema ana uwezo wa kutoa? Tukimwangalia kwenye CECAFA, tukitaja mtu ambaye ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa wa CECAFA, Singida ana qualify na hiyo hadhi. Aina benchi la ufundi alilonalo, lakini pia aina ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi. Ukitoka hapo tukija kwenye mzunguko wa mechi kwa dakika 90, unakuja ujikuta kwamba the moment utaenda kucheza na Singida, unaenda kumwangalia mpinzani ambaye kwanza anakuchallenge kutokana na ubora wa wachezaji alionao, lakini pili atakuchallenge kulingana na ubora wa mbinu ambazo mwalimu wao anazo, Miguel Angel Gamondi.
Gamondi.
Kwa hiyo hizo ndio factor ambazo zinaweza kuifanya mechi ambayo utacheza dhidi ya Singida ionekane ngumu. Lakini tukitoka hapo sasa kwenye kucompete kwa nafasi, kwangu mimi naamini Singida ana uwezo wa kugombea nafasi za nne za juu na akawa mtu ambaye anabaki kwenye hizo nafasi akiwa kama favorite wa kuingia kwenye top 4. Hao wengine namna gani ambavyo watajaribu kupenetrate kwenda kumtoa pale, sioni kwa haraka mtu ambaye naweza nikampa hiyo benefit of doubt kwamba fulani anaweza akaenda kumtoa Singida kwenye ile top 4, kwa sababu top 4 ina watatu ambao wako wapo, yani wao miaka yote wako pale, Azam, Yanga na Simba, hao wapo kwenye top 4 miaka yote. Mgeni kwenye top 4 ni Singida Black Stars ambaye amekuja msimu uliopita. Mara nyingi kwenye ligi yetu tumekuwa tuna wageni ambao wanakuja wanatupa test moja.
Top 4 huwa wanapishana. Kuna time Namungo, Kuna kipindi biashara, kuna Coast KMC alishamaliza pale.
Yes. Biashara, kuna Coast alikuja hapo, KMC ashaika hapo, Namungo ashaika hapo. Kwa sasa miaka ya nyuma kama tunavyoongea hapo kwamba miaka ya nyuma ilikuwa watu wanabadilishana badilishana badilishana sana. Lakini ulikuwa ukija kuangalia wanaobadilishana unajikuta kwamba hata msimu unavyopinduka bado wanakuwa na character sawa na za msimu uliopita, wanafanana na hawa wengine. Lakini utofauti wa Singida ni kwamba yeye kuna daraja ambalo amelitenganisha. Ukimlinganisha Singida na wale ambao walikuwa wanaingia top 4 na kutoka, unakuja ujikuta kwamba yeye kuna sehemu kubwa sana ameimprove, ambapo sasa ametengeneza daraja linalowakaribia wale ambao mara zote tunawakuta kwenye top 4.
Na of course ni football tunajua.
Yeah.
Labda Elbow, wewe imani yako inabaki wapi kwa Singida? Kwa sababu ukiangalia on paper, si ndio? Ukitazama labda tunawazungumza kina Kibabage, si ndio? Ni vijana tumewaona. Ukija labda kwa wachezaji kama wakina Gadiel Michael, si ndio? Wamekuwa wako pale saizi tunaona kuna the likes of kina Khalid Aucho kama hivi wakina Chama.
Yeah.
Ukija unakutana na mchezaji kama Victor Adebayo ambaye aliwahi kupiganiwa, tutaka kumuona hapa, kama hiyo Lamine Jaju na yenyewe pia ikitokea on paper unaona hii timu ina wachezaji.
Yeah. Yes.
Ukija pia kwenye benchi unaona kuna Miguel Gamondi.
Yeah. Yeah.
Na unaungana na Wakanda kwamba licha ya mambo yote Singida tupaswi kuwahesabu kama watu ambao tunavyomweka Simba na Yanga na yeye tusimweke pale kwenye eneo la kutoa hiyo ukubwa kwa maana ya miaka au umri kwenye ile level ya ushindani. Kama tunasema kwamba Aucho tunaamini bado Yanga walikuwa wanamhitaji, anaingia pale.
Yes.
Chama tu watu wanasema hajafeli Yanga, ilikuwa tu ni mambo ya game time, wanaenda Singida.
Tofauti ya Singida ya msimu uliopita na hii, inawezekana hii nikawa na wasiwasi zaidi kuliko ya Singida ambayo ya msimu uliopita. Kwa nini? Kwa sababu nafikiria kwa profile ya Chama na Aucho inawezekana ikaharibu dressing room ama ikaharibu malengo na hali ya kujituma ya wachezaji.
Status ya kocha haiwezi kuwabeba, kwa maana kocha ambaye ameshakaa kwenye dressing room kubwa. Si ndio? Mamelodi, Yanga, Wydad.
Bahati mbaya bado hatujaanza kuwasikiliza makocha. Tunasikiliza wachezaji vipenzi vyetu. Ni kocha bado kwa nchi yetu hakuna sehemu anasikilizwa. Ikitokea vitu haviendi vizuri. Inawezekana ni duniani kote, inawezekana favorite akawa mchezaji, ila kwa Tanzania kuna eneo tumezidi pale tunapokuwa na wachezaji vipenzi. Kwa nini nasema hivyo? Wasiwasi wangu, Aucho hafikirii tena kucheza aende Simba au Yanga. Kikosi cha msimu uliopita kote golini mpaka mwisho, mpaka walioko benchi walikuwa wanacheza ili waende Simba au Yanga.
Wa Singida.
Yes. Msimu uliopita. Yaani hiyo tu ilikuwa kitu tosha kabisa kwao kufanya vizuri.
Na watu wamevuka.
Yes. Umeelewa?
Jonathan Sowah, Frank Assinki, si ndio?
Yes. Yeah. Umeelewa? Yaani walikuwa na malengo hayo binafsi ukiwatazama wanavyocheza. Yaani walikuwa wanaiona kabisa msimu ujao na kwenda kucheza ligi ya mabingwa nje ya Singida. Hiyo iliwafanya wawe na performance binafsi nzuri mno kwao. Sasa nawaza Chama tena ukamtumikishe kukuofa 100% ili aende wapi?
Hapo kuna point ya kuprove bado.
Hana. Aucho tukiongea kinafiki sawa nayo, lakini tukiongea ukweli hana. Aucho hachezi ili aende sehemu yoyote ile, anacheza ku maintain alipwe mshahara, si ndio? Sasa kama hawa watapata nguvu ya kuathiri kikosi, huo ndo wasiwasi wangu ulipo. Ile Singida ambayo kila mchezaji alikuwa na hamu ya kupandisha daraja lake binafsi msimu uliopita, regardless kuwe na matatizo ya uongozi, kuwe labda na uzuri kwenye uongozi, lakini kulikuwa na ile ndani ya mtu mmoja mmoja kwa wachezaji wale walikuwa na malengo binafsi, na hakukuwa na mmoja ambaye ana influence wengine kwenye jambo lolote ile linaloweza kuwa negative kwenye performance. Kwa hiyo ukajikuta ni kama kundi la wachezaji ambao kama unapewa nafasi kuna kitu na aim wewe kuprove, ikawa ni msaada kwa timu, na mara nyingi timu nyingi huwa zinatokea hivyo. Hata kwa Simba ya msimu uliopita ilikuwa ni hivyo, either mtu anapigania namba ama anataka kuprove aondoke aende kwenye maisha mengine. Wakajikuta inawezekana timu haikuwa timu kama timu, lakini performance ya mchezaji mmoja mmoja, kila mmoja alikuwa anajaribu kuofa kitu na inakuwa nzuri kwa timu, mwisho wa siku wanapata matokeo. Wasiwasi wangu uko hapo, ila kwa kundi la wachezaji ukiwatazama, kama experience ya Aucho Chama inakwenda kutumika vizuri kwenye timu. Sasa hapo nimetoka kwenye negative, sasa tunarudi positive. Kama inakwenda kutumika vizuri, manake hawa wote wala ambao bado Wanajitafuta, wanakwenda kupata exposure nzuri ndani ya dressing room. Mwalimu Gamondi kwa uzoefu wake, kina Chama, kina Aucho, Kibabage ametoka kwenye dressing room kubwa ya Young Africans, anarejea Singida, ana kitu cha kuongeza. Wanakwenda kutengeneza bomu ambalo kama linakubali, Simba na Yanga wanakuwa kwenye pressure ya kupoteza baadhi ya makombe ambayo ameyataja Wakanda.
Ni timu ambayo
Kama ni Mapinduzi, kama unapeleka under 20, favorite anakuwa ni Singida. Kama unapeleka under 20 kwenye Kagame na baadhi ya wachezaji senior ambao hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, favorite anakuwa Singida. Wanakuwa kwenye daraja moja na Azam. Azam wanakuwa hatarini kwenye kupoteza nafasi aidha awe ya tatu ama ya nne, wakiwashindania Simba na Yanga. Azam wanakuwa hatarini dhidi ya Singida kwenye taji lolote watakaloshindania. Na Young Africans kama apeleki kikosi cha kwanza, kama apeleki Simba apeleki kikosi cha kwanza kwenye michuano yoyote anayokuwepo Singida, mwenye kikosi cha kwanza favorite anakuwa Singida.
Kwa hiyo kwa maana kwa mujibu wa Elbow, maana yake kitu ambacho kwa Singida kinaweza kikarudisha nyuma ni ile desire ya wachezaji, si ndio? Kwa maana ya kwamba wachezaji wanataka nini? Wana push, wanatafuta kitu gani? Hivi kwa hiyo tuseme kwamba kuna kwani maveterani watakuwa wangapi kwenye timu?
Make kwangu mimi naweza kasema
Tuwateme kama veterani au tutakuwa tumewakosea?
no, sio yani kwenye labda
Wapo kwenye stage hiyo, wapo kwenye stage hiyo.
Wapo kwenye
kutokana na
Lakini wachukulie kama wachezaji.
stage hiyo.
experience ni kwamba ni
Sio bado.
yeah.
Ile kwenye ile kauli tu ya nani kwamba yani waandamizi.
Sasa ni wachezaji, yeah.
Yaani shida watu wakitoka Simba na Yanga tayari wanaonekana wameshamaliza.
Kwa hao wengine tunaangalia ni kama ambavyo amegusa Elbow, kuna hiyo factor ya kwamba una push ili uende mfano kama
Bado safari wanayo. Na ufanye nini?
Mako umetaja maveterani kwenye timu, maveterani wanaweza wakawa watatu. Labda tukitumia hiyo hoja ya uveterani ama watu ambao ni wakongwe
waandamizi
Hiyo veterani kidogo gumu, kuguza makali.
waandamizi kwenye ligi, atakuwa ni Khalid, atakuwa ni Khalid Aucho, atakuwa ni Clatous Chota Chama, atakuwa pamoja na Deus Kaseke Mwaisa. Yes, ni sawa kumtaja kwenye usajili mpya Deus Agadiel bado haingii kwenye uveterani.
Deus Kaseke. Hivi Gadieli saizi haingii humo?
Hawa ni wachezaji watatu ambao kama alivyozungumza Elbow, kuna sehemu wanaweza kuwa wamefika wanapata hiyo relaxation kwamba sina kingine cha kuwapa, yani kile kitu extra cha kuwapush ili nyie mweze mkaondoka. Lakini kwa 90% ya kikosi ukikiangalia bado kina wachezaji ambao wana demands. Yani leo hii ukimwangalia mtu kama Morris Chukwu bado ndani yake kuna demand anataka kuitoa.
Morris Chukwu ya.
Ukimwangalia mtu kama Mohamed Damaro Kamara ndani yake kuna kitu anataka kukiproduce akitoe. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama Elvis Rupia Bananga, ukimwangalia mtu kama Anthony Trabi, ukimwangalia mtu kama Amas Abasaj, ni wachezaji ambao kuna kitu ambacho anataka kukitoa.
Elvis Rupia, yes. Amas.
Andy Kofi Cyril, I think Andy Kofi kwa ambao hawatazami game za Singida, kama msimu uliopita asingepata majeraha, kingekuwa kinatajwa kikosi bora cha msimu, Andy Kofi Cyril alikuwa anachukua fullback ya kulia. Alimaliza raundi ya kwanza akiwa fullback kinara kwa kutoa assist. Raundi ya pili akapata majeraha akawa hachezi mara kwa mara, timu ikamrudisha ikahama kabisa kwenye mfumo, ikawa anacheza na back 3. Kuna baadhi ya game tukamwona Emmanuel Keyekeh, kuna muda akawa na wing, zima kama wing back. Kwa na mimi binafsi naamini kama ile timu yawezekana wakina Khalid wakawa hawana tena cha kutoa, lakini kwenye klabu ya hadhi ya Singida kuna baadhi ya michezo ukiwa tu na hawa wachezaji, sidhani kama Khalid anahitaji kuwa kwenye demand kubwa sana ili Singida aweze kuofa kwenye game ya Pamba.
Kwa maana kuibeba timu.
Sidhani kama Clatous anahitaji kuwa kwenye demand za juu mno ili timu ishinde game dhidi ya Mashujaa. Hawa ni wachezaji ambao watakuja kuingiza impact kwenye baadhi ya michezo, hasa hii ambayo tunatakiwa kuishinda with comfort, ambayo unataja hizi timu ndogo. Itakapokuja sasa game zile za Simba, game labda Yanga, game dhidi ya Azam, hizi game huwa zinatengenezewa attention.
Yanga, Azam
Hawa wachezaji yawezekana kabisa wao wamemaliza, lakini kutokana na ukubwa wa game, mfano mzuri, kuna mtu Tabora pale anaitwa Nelson Munganga.
wa mechi.
Nelson Afrika amemaliza, amecheza finali ya CAF Confederation, amecheza AS Vita kwenye mafanikio, kwa bahati nzuri alishawahi kupata call up ya timu ya taifa ya Kongo. Lakini ulikuwa ukimwangalia Nelson linapokuja swala la kucheza dhidi ya Simba ama Yanga, unaamini bwana ndani yake huyu kuna mtu. Yawezekana ameshamaliza, lakini ndani kuna kitu alikuwa anakitoa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema hawa kina Khalid, yawezekana mazingira ya nje ya uwanja kuelekea kwenye zile games zenye demand kubwa, kuna namna ambavyo wanaweza wakatengenezwa wakaja wakaishape team.
Wakafanya vitu.
Lakini hizi game nyingine hata akikosekana leo Khalid asipokuwepo, yani leo Khalid Aucho hachezi game dhidi ya Pamba, eneo la midfield una Damaro, una Morris Chukwu na Emmanuel Keyekeh.
Kuna watu ambao bado wapo. Watu wapo.
Asipokosekana Clatous, akikosekana Clatous Chota Chama kwenye game dhidi labda ya Mashujaa, namba 10 una Marouf Tchakei, una Lamin Jaju upande mmoja. Kwa hiyo bado mimi naamini Singida kuna timu ambayo ina uwezo wa kushindana hata ikitokea hawa wawili tumewatem kama maveterani wakashindwa kabisa kudeliver, na ndio maana hata mikataba yao wote wamepewa mkataba mwaka mmoja mmoja.
Mmoja mmoja, yes, kuja kuweza kutazama. Bwana ni kikosi cha Singida na namna ambavyo kinatazamwa.